Wagwan wadau, wagwan wadau. Welcome to Story ni ya Nani podcast. I know, najua mmetumiss, but we are back. My name is Uncle Mush.
Na mimi hapa Maingi Mutiso aka Mabega. Woo!
Justin Mwanzia back.
Unaitwa Mwanzia?
Netawa Mwanzia.
Mwanzia ya nani?
Sijui unaitwa Mwanzia. Usikie.
God damn it.
Hey, manze, manze.
God damn it.
God damn it. God damn it. God damn it.
Yeah.
Manze, we are back. We are sorry for keeping you waiting. Mambo ni mingi. Mambo imekuwa mengi December.
Mashughuli up and
But
Mashughuli na hapa na pale.
down.
yeah, on a very serious note though, tumekuwa tuna mambo mingi. We are all in the gig economy. So tunatafuta pake.
Eh, mazee.
Tunatafuta maziwa. But we shall be back to weekly very, very, very soon. Mmekuwaje?
Tumekuwa fiti. Kwanza acha niwaambie ase. Tunatafuta maziwa ya kuproduce hii show. Hii show inahitaji maziwa mazee.
Inahitaji maziwa.
Hapo kuna till number hapo town. Hiyo till number mchangamke.
Unajua ukiwaambia na hizi madigaga wanaogopa. Sasa hebu waambie tena.
Cheki mazee, hiyo till number mazee, mchangamke hapo chini. Mnaonaje? Mnaonaje? Ndio tuendelee na show pia, unacheki.
Manze.
Tumekuwa tukitafutia show na ndio sisi tumerudi sasa.
Bana. We are back. We are back
Yeah, we're
Ehe.
like we never left.
back like we never left.
Na feel like tumeonana but hatujaonana. Like tumepatana sisi wote different places.
Different places.
Yeah.
Mmekuwaje?
Mko tu fiti. Hakuna mambo mengi ime happen. Like personally.
Mmenunua nguo za Christmas?
Ati?
Mmenunua nguo za Christmas?
Bado. Ndo natafuta plug mzuri wa kununua nguo za Christmas.
Unanunua?
Lakini unaona nikiingia Tanzania kununua, unajua huko mambo ni cheap sahi.
Ah, mambo ni eh?
Mambo kuna suluhisho kule.
Kwa jirani kuna suluhisho.
Ah.
Ah, nice one.
Ah, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Unanunua nguo za Christmas?
Mimi nishaanza na hizi madigaga, sijui kama mnazicheki mwanangu, mnazicheki?
Hizi ukienda nazo kwa zozeni watakumaliza.
Naua watu, naua magial.
Moni Mutiso. Mutiso no kile Illuminati.
Lakini unacheki magial huko akishanicheki. Hawajali kama niliingia Illuminati ama nini. Wote ni wangu.
Wako nditi mbaya.
Ah, mbaya sana, mbaya sana. Otherwise mimi nimekuwa poa pia.
No.
Ma up and down, mashughuli mingi tu za kutafutia pia podcast, lakini otherwise nimekuwa poa. Umekuwaje?
Mimi niko fiti pia mimi, mashughuli tu kama kawaida. Kuchizi daily but tunasukuma. Manze hii season manze unakwanga tu after hii simu ni hii simu, after hii simu ni hii, after hapa ni hapa.
True.
Kuchizi on a daily.
Bro, as in nimekuwa sijui kaunti ngapi hivi hivi. Ona nilikuwa Uganda.
Ni kuenda tu. So, ndo. Museveni. Kasongo huko.
Lakini wasichana wa Uganda wako na nyash guys.
Okay.
Uliona masiendni, zinaitwanga siendni.
Eh.
Ulishangaa?
Naomba nilie, naomba nilie. Kila mtu inakaa Kisumu ndogo.
Elia.
Kisumu ndo ndogo ya Uganda ma.
Oh. Inakaa Kisumu kubwa.
Kisumu kubwa.
Ah, Kisumu ndio kubwa wala. Kisumu ndio kubwa. Uganda ni kubwa lakini in terms of maendeleo.
Bado sikia bado uko na Nabongo huko.
Kidogo.
Ah, sorry, na ilikuwa inaitwaje?
Na bongo.
Kabaka wanatesa.
Kabaka, natesa.
Kabaka Mutesa.
Kabaka hapo.
Kabaka bado yuko. Kabaka is still a system.
Bado iko Kingdom.
Kingdom bado iko.
Oh, the Kabaka system. Mimi nadhani mnasema Kabaka mwenyewe.
Si yuko. Si King anaitwa Kabaka.
Sasa mwenye yuko sahi currently inakuanga hierarchy.
Title inakuwa Kabaka.
Kabaka original alikufa. Hawa ni Kabaka
Si zinapasiwa.
Hapana, ilianza kitambo.
Ni kama venye King huyu wa England alichukua.
Mswati.
Okay, huyo Mswati alichukua kwa baba yake pia hivyo hivyo hivyo.
Pia hiyo.
So Kabaka ni the title of
Oh, okay. Kabaka ilikuwa mtu.
The king.
hapana.
Hapana.
Si, ni kama venye King Charles si anaitwa King ni Charles ama anaitwa?
Kabaka ilikuwa mtu guys. But there was an original King Charles.
Hapana. Okay, yes, there might have been.
There was an original Kabaka.
But unacheki, ya
Kwani Kabaka ilitoka wapi?
Lakini
Kabaka yenye tunaambiwa ni hii history books. But hawakuenda nyuma zaidi before wazungu wakuje huku.
nyuma zaidi
But kulikuwa na
Kulikuwa na Kabaka wengine before that.
but
before mse.
Wenye alidocumentiwa sasa vizuri ni huyo Kabaka unadhani ni the original,
kuna as in
Sijui ni Mutesa ama nini.
but kuna wengine nyuma.
hapana, ni kama vile familia yenu for example yetu inaitwa Mwania. There was an original Mwania.
But Mwania Kabaka ni title. Ni kama venye king, ni kama king.
Kabaki ni title.
Hapana.
Lazima uitwe Kabaka something, Kabaka something.
We sasa mbona haitwi king? Angekuwa anaitwa King ndio
Sasa shida yako,
Kwani
title.
you are whitewashed.
No, no, no,
mzungu?
You have been
no, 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 no.
Bana, kwani
whitewashed.
No,
kizungu
You have
sikia, hear me
ni?
been whitewashed.
out. No, hear me out.
Kabaka ni Kiuganda.
Hear me out. Kabaka si title.
Kabaka ni title.
Kabaka hapana. Kabaka ni kama vile in
Angalia.
We rudi primary.
200 years from now probably utakuwa na familia yako inakuwa inaitwa the Justins ama the Mwanzias
Hapana. The Amanis.
Mwanzia.
ama the Manis, itakuwa imetoka kwako. Like there was an original ama Mwania.
The same way with Kabaka. Kabaka is not a title.
Hapana. Kabaka so angalia
Kabaka ni title.
Si kuna simu, guys.
kwa simu, simu iko wapi?
By the way, hata ndio nashindwa mbona tunawika hapa.
Eh, so angalia. Shida huyu mjamaa anaweza angalia hapo na atudanganye.
Si ndio?
Chana.
Kwanga muongo.
Huyu mjamaa namjua sana.
Aya, niulize, was there an original Kabaka?
Of course itakwambia yes. Hiyo ni swali. Was there an original king?
Utulie ama
Of course there was an original king.
is it or is it a title? Si utulie.
It is what it is.
Mkwende huko. Na mbona kwa jirani Kabaka Mutesa 1. Mbona okay.
Mutesa tu.
Kabaka Mutesa 2.
Eh.
Kabaka ni title.
Si nakwambia.
Kabaka Mutesa 3, Kabaka Mutuse 4.
Sasa hiyo Mutesa ndio
Oh.
Mtesa ndo huu mjamaa.
Mutuse.
Mtuse.
Mutesa sasa ndio jina ya msee.
Eh, noma, acha ikam. Would you prefer tungekuwa tunaishi hiyo time bado? Hiyo time ya kingship and nini?
Some aspects.
Aya, Kabaka is a title, not a single original person. What Kabaka means in the Buganda Kingdom, in present day Uganda, Kabaka is the official title for the king, just like Pharaoh, Sultan, or Emperor.
Exactly.
The title passes from one monarch to the next. Ah, okay. The first Kabaka was called Katokintu.
Kabaka Katokintu.
What?
Hapana, usiseme hivyo. Alikuwa anaitwa Kabaka. Kafanya nini huyo?
Eh? Just like I don't want to do not involve me.
Hey, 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 hey.
Do not involve me.
Kabaka Katokintu.
Hey, noma, noma. But nanunua nguo za Christmas mimi. Siwezi kosa kununua.
Ehe.
I feel like
Declare.
Umeona utanunua ni viatu gani, Supra ama?
kwanza nikapata Supra hiyo time, hiyo time naweza buy Supra.
Well, I think najua place unavaa size?
Uko na Supra kwa Supra?
Wewe unavaa size ngapi?
Ah, unajua yeye anajua maplug wa size bigi
Usijibu swali.
44, 45.
bigi.
Hii podcast has defamed me.
Ah.
Ile bill ya nini ilipita?
Ya nini?
Ile defamation na hizo inakuwa su.
Eh, ai wapi? Ilipita vipi? Na wa 44, 45.
44, 40. Mbona nichekanga kaa tunavaa the same size? 45, unavaa 45?
Ah, yako ni nono.
Hey bro, yako ni ile large, 44 large.
Yako ni large. 44 large. Kuna difference.
Hata zi large XXL.
Mimi navaa 44 small.
Eh bana, triple XL.
Una 44 large na hiyo inakufinya. Let's stay guided. Let's stay guided.
Please, please, please.
Haya, pole.
Ulikuwa umetuuliza story ya hiyo kitambo.
Would you prefer tungekuwa tunaishi hiyo time ya kingship and what not?
Mi saa zingine nafikirianga I will prefer to live those days. But sasa hii swaga ya madigaga singekuwa na, but ingekuwa na swaga different of course.
No, swaga ingekuwa.
Soga bala.
Ingekuwa najua kama umesoma River and the Source, walikuwa na swaga.
Oh, ingekuwa.
A man of Nyadhi.
Man of Nyadhi mtu.
Ai, mlisoma hiyo kitu mara ya kuna swag kwa hapo.
Ah, zi.
Ngozi ya kondoo ndo mnaita swag?
Aya, hiyo ndio ilikuwa kwa hiyo ngozi siku hizi ndio inawekwa kwa gari na ma handbag.
Hiyo ndio ilikuwa the thing. Kwanza ancestors wako probably wakaingia pale Mombasa, wanarudi, wakirudi hivi Machakos, wanarudi na kitu mpya.
Hakuna, hiyo ni synthetic.
Mbaya sana.
Kwanza
Anatesa.
Yeah.
bukangu alikuwa na work Mombasa na Zambia.
Eh.
Akirudi, ai.
Hivyo. Ako na foreign things.
Hey, alikuwa na spoil. Ana spoil huko kijiji. Wewe unacheza wewe. Alikuwa anatengeneza ma sculptures huko Zambia.
Mambo ya Wakamba kabisa
Eh, noma.
Si ndio mambo ya Wakamba?
Walai.
Hiyo ni mambo ya
Unajua Wakamba
Walai.
Wakamba mbaya.
wengi
Artisans.
bana bro. Ai.
Wakamba na Wakisii.
Ni kukauka tu mkono.
Eh.
Wait, so leadership ya Kenya before colonization ilikuwa nini?
Zilikuwa different, like
Communities tu.
Ilikuwa kwa communities.
communities too zilikuwa different. But also communities ako hapana.
Hakukuwa na like a nini? A blanket leadership.
Hakukuwa hata na countries, border imechorwa.
Hapana, hii border imechora hakuwa na country.
Berlin Conference ndio borders ndio ilichorwa sasa.
Oh yeah, okay.
Ati aje mazee. Mnaenda aje kutuongelelea landi yetu kwa landi ingine?
I mean, niko na furaha naweza enda Mombasa bila passport. Otherwise kawa kamba tulikuwa tunakwambia.
Tungekuwa tu tunatembea tunafuata River Tana.
Lakini hapana, ingekuwa unatembea. Tungekuwa tunatembea hadi river, juu ya magari hazingekuwa.
Mekatilili alikuwa na passport.
Government systems zingekam zikuwe more elaborate. Unataka kuniambia with today's technology hatungekuwa na borders bado mpaka wa leo? Conflict yenye ingekuwa imetokea ingekuwa ngori sana.
Si sidhani.
Msee.
First of all, hata ukiangalia culture yetu iko inakubali vitu kaa hizo.
Governance, kulikuwa na borders bado in terms of communities na kulikuwa na conflict, si ndio? So of course governance lazima ikue. Huwezi niambia
But si kwani
Ingemachua tu wa
Si before, kwani before that hakukuwa na watu, si kulikuwa na watu?
Kulikuwa na wasee, definitely.
Na si walikuwa na manage.
Kenya nasema ni border ingechorewa mahali kwa communities, si ndio? Kaa hizo tungebaki na hizo communal borders peke yake, ingemaanisha probably as wase Wakamba sasa hatungekuwa na access ya kwenda to the sea ama kitu kaa hiyo bila
Yeah.
Zi.
passport ama kitu kaa hiyo.
Kwanza first of all, tuonge story ya borders.
Okay, and that makes sense.
Borders nani alileta?
Borders zilikuwa before.
Zi, hazikuwa.
Mbona Wakikuyu na Wamasai walikuwa wanapigana?
Ni juu ya story ya livestock na hizo vitu zote.
Si ndio?
But borders hazikuwa.
Na ilibidi mpaka wakuwe na borders.
Zi, msee kaa Mekatilili angefika huko mahali alifika. Tuanze na hapo.
Ah, of course, si ati kila place iko civilized enough. Kuna paths maybe ziko zina.
Zi, wase walikuwa civilized. Hapo pia nataka ku beg your pardon.
No, nasema si kila part kuna population, that's what I mean. Like si kila place unaweza tembea tu because wase walikuwa less your time. So msee anaweza tembea, anaweza traverse through the land without facing too much resistance.
But first of all, hiyo story ya governance. Nani angeleta governance? Tulikuwa already na civilization yetu na so
Tulikuwa already na governance yetu, si ndio? Nasema inge evolve, ingeendelea kuevolve, hiyo inamaanisha borders ingekuwa more elaborate because of avoiding conflict in future. Unaget?
sidhani ingekuwa more elaborate. Tunge understand each other even better according to culture ya Africa. Sahii hata ndio iko complicated juu ya vile the western influence ilikuja.
Hatunge understand each other. Acha unajua
Tuko more complicated. Juu mbona Europe iko pamoja, lakini Africa tangu wazungu wakuje tuko mbona inahitaji nini visa ama nini kwenda sijui Angola ama nini?
na by the time wako pamoja wamepigana for how long? By the time wako pamoja wamepigana for how long?
Ah, hiyo ni vita yao.
Yes.
But si already tulikuwa ndio nasema hiyo ni vita yao juu civilization yao ilikuwa very different na yetu.
Yeah.
Shida ni walituingizia civilization yao kwetu.
Yeah. But who's to say?
Don't you also feel like ingebidi tupigane ndio pia si tupatane?
Zi, tulikuwa tunapigana, si uongo. But if you go back, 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 back.
Yeah.
Kenye nilikuwa naambia kwa kuna podcast tulikuwa tunaongea hapa. Ile story ya South Africa na ule mse alikuwa anafanya research like 200 500 years ago.
Yeah.
It was very different and people were living very peacefully. Na pia communities zingekosana, first of all wangepatana waongee. Ni nini shida between us? Because sawa, si wote tuko different, but nini the main thing about us, we are peaceful people. Mbona tunakosana?
Mi niko na shida na hiyo.
Juu culture yetu, angalia tu culture yetu. First of all, kitu mama yako hukuuliza usiku, ulilala njaa?
Mamako anakuulizaga hivyo?
Ah, kitu kaa hiyo, hiyo ni normal, hiyo ni normal.
Ni kitu kaa hiyo, eh.
But uzunguni wase kama hukusema unakuja, utakaa huko wase wakiwa dining table.
Bas, na ni ukweli.
By the way, yeah.
Unaona, culture yetu haiwezi kubali hizo vitu kaa hizo. Tuanze tu na culture juu we were born and raised from culture, not from civilization na hizo vitu zote.
Yeah.
Ni culture first. Ndio maana ilikuwa hivyo.
Na kujali mwenzako. But you see, the thing is human all over, like human systems inakuanga the more you are, na asikujua kudhamini, the more you are, the less the connections are in terms of kujali mwenzako, kujali the community, the less that is there, the more tunaanza kukuwa adversarial towards each other. Sasa inge grow mi naona to some point hiyo animosity, because wase wanaongezeka, tunahitaji more space. Aya, wase kama my other wase wa highlands, Wakikuyu venye wanakonga cramp in together, wangeongezeka cause food supply yao iko more. Ingefika mahali kwe population ni too big, waanze ku adjust towards a certain side. Which side? Probably Wakamba, cause usually tunajulikana kama si ni neighbors one.
Si ni maneighbors.
Number two, wakienda kwa Wameru wako na mapanga, kwa Wamasai wako na mikuki. Who's the next person?
Wakamba kuna broom.
Wakamba, Mkamba.
Sa for that nataka kuuliza. First of all, currently tumerealize Africa is one of the biggest continents.
Yes.
Hizi zingine zimeexaggeratiwa tu ndo tukue tunaonekana ni kasi ni wadogo.
Yeah.
Ushaitembea Kenya pekee vizuri?
Okay, si vizuri sana, lakini of course
Kenya ni big.
Kenya ni big.
ni big excess.
First of all, hatuko wengi. Hatuko wengi. Na hiyo part ya kufika wengi, sidhani hata tutaifika. Juu wasee wana dedi. Tuanze na hapo. Haya.
But wase wanazaliwa pia.
Second of all, sahi ukiona vile urbanization inatufanyia ni inatu crowd mahali moja, design tunakaa tuko wengi. Nairobi tunakaa tuko wengi.
But hiyo ni human nature, hiyo si urbanization.
Zi, human
Ni human nature, msee.
Human nature in what regard?
nature aje?
In the sense of if If wase walikuwa na centralize, hata villages venye ziliformiwa ilikuwa wase wameanza kuishi hapa, it expands from there, from that central point.
Juu
That's how it expands usually. That's what happens, na ina expand according to resources zenye hawa wase wanaweza manage. Ikifika place yenye vitu ziko depleted, wase watahama.
I get.
I think hiyo ni ile point ulisema a while back, if vitu zingekuwa decentralized from Nairobi, then that would push population to
Yes.
But unaona, that's another thing.
But mi nasema wazungu walikuja wakatujoin because that was the one problem we had to get all together. Huu msee ndo tulikuwa nataka kutoa arudi kwao, ikatuleta together.
Pamoja, okay.
Eh.
Shida ya urbanization, mi nasema, unacheki ka Nairobi. Nairobi tuko wengi. Ukiingia tao siku hizi, you take more than 20 minutes na ushafika ground za tao.
Sawa.
Mi shida yangu si urbanization. Argument yangu ni
Najua hiyo story ya population. Hiyo story ya population and resources. But unajua shida ya kupea governance wase mmoja kucontrol all resources tunaiona sahi. Mbona si wote tuko Nairobi?
Si mi Kenya
Juu shida ya Nairobi ni inatufunganisha.
Kenye Mabega anasema if the leadership, for example, was community based, then we will not need to come to Nairobi.
All of us.
Because in each community kuna they have their way of doing things, they have their resources.
Yes. But
So singetoka Machakos nikuje Nairobi.
haungewahi kuja cause number one, Nairobi ingekuwa ya Masai, si ndio?
Singewahi kuja.
Number two, hatungekuwa na Kenya ya wewe enough kujua Nairobi there's anything for you. So ingekuwa Kenya came out of being protectorate ama kitu kaa hiyo because the borders were drawn. Otherwise ingekuwa ni Machakos, nini nini nini. Your neighbor might either be your enemy or your ally, depend ka venye tu Europe iko,
Naishi.
But mostly in the ancient African societies, your neighbor was your ally.
depending. How do you know?
Mostly.
How do you know?
Hizo research tu. Mi nasema enda ukawatch hiyo nini na usome hizo books za kitambo za Afrika. Mbona tuna base argument yetu pia na historia ya Europe enye tunaijua vizuri na hatujui historia ya Afrika vizuri.
Mi naibase more on in terms of human nature.
Ndio nasema.
Human nature in terms of kwa Biblia ukiangalia same thing. Ukiangalia hata ukiangalia South America, wasi Aztecs ni nini, ukiangalia North America au Indians, sifai kuwaita hivyo, but anyway, au ukiangalia hii side ingine akina Japanese na wa Chinese, same thing.
Ndio nasema mbona reference yetu tunatoa kwa other cultures?
Cause mi nasema ni human nature.
Mbona tunasema yao ni human nature, but mbona si African? Juu si tulikuwa different. Si ni very different by the way.
Kama if the pattern
Na si wengine.
From but sisi wote ni human.
Ni sawa, ni sawa, but their ways are not our ways.
si wote ni human, manze.
Clearly tumeona. Corona ilikuwa inawamaliza, si tulikuwa sawa.
Do we,
Swine flu kwanza iliwamaliza zaidi. Swine flu ikakuja kama homa.
but hao ni Europe, tuongelele hizi zingine.
Speaking of corona, wamesema kama ulidungwa dose hapa mbele mwendo umalizi.
Wacha mchezo wala.
Imekuanga hivyo, Imekuwa na
Nimeona some rumors, Like it was ulidungwa.
Kwaherini. Kwaheri wapendwa wangu.
Pia ulidungwa.
Wallahi yes.
Hata mimi sikudungwa, imagine.
Hey.
Kwaheri wapendwa mara pili.
Mi peke yangu ndo mara mbili.
Ay, ay, ay.
Ay, mara tatu hata.
Mara
Jab ya
Jab ya kwanza,
tatu.
kwanza, jab ya ay, ay, ay.
jab ya pili,
Ayo.
Na booster.
then na booster.
Mi kwetu home kila mtu alidungwa nikakataa.
Guy, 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 guy.
Kwanza shida nadungwa ya nini guys?
No, ulizaje kutravel?
Kutravel wapi?
Ulitravel hiyo period? Au kutravel hiyo not within Kenya, of course within Kenya.
Sikutravel within Kenya. Outside no, outside no.
Kwaheri watu wangu.
Ngori, ngori.
Kama ulidungwa, because it was all engineered, guys.
It was fishy.
It was
Hiyo kitu kutoka mwanzo ilikuwa
Alikuwa fishi,
ilikuwa guys.
fishy. Ndio hiyo nasema kuangalia history kwanza, because mi hata kama dhangu mi nilikuwa nauliza mazee, sawa, mnaniforce hata niende kudungwa. Angalia tu history ya vaccines. Hakuna vaccine ishawahi patikana less than 15 years ama ni 20 hata of research.
Hii imepatikana saa hii.
Hii imepatikana in less than 1 year msee.
Maybe walitengeneza before watengeneze the
Ai, so wao ndo walitengeneza hiyo nini?
Hadi ya malaria bana, hadi ya malaria imepatikana tu juzi.
si ndio, si tunasema. Lakini acha niwaambie YouTube, lakini siku hizi YouTube haiko strict na stories za COVID.
Ilikuwa hiyo strict hapo.
Kuna time ulikuwa unasema kitu.
Ah, kwende huko. Kwende huko asisumbue.
Mazee. Kwanza pale X.
But X, but kama ulidungwa manze, Umebakisha kaa 7 years hivi.
Kwaheri bana.
But wase wengine wanaweza enda around the
So ina affect nini exactly?
Siko sure.
world, wase wengine wanaweza enda, lakini Afrika utaona tu
Watawasa baki baki.
Wataenda baki.
watabaki msee. Hawa Afrika ni we are tough.
By the way, 'cause hata hiyo time
Tuko na nini sugu?
Hey, we are tough.
ulikuwa unasikia imeua 3000 sijui in France, 4000 in wapi?
Brazil kwanza ndo alikuwa anaanguka kaa nzi msee.
Brazil na sweep kusweep
Kagwe anakuja anasema leo tumepoteza wawili.
wawili. Nao ni watu tu walikuwa na mashida zao, wamekufa tu ile ya mashida yao,
Unasikia okay sawa. Otherwise alikupata corona, alikuwa sijui na
Alikuwa na nini?
lakini alikuwa na
nini.
Alikuwa na underlying issues.
huko,
Ngori, ngori, ngori.
Crazy. Mna Christmas ni mambo ya wazungu ama ni mambo ya Afrika?
Ni mambo ya wazungu. Kwanza historia yake ni mbaya sana.
Hayo ni mambo ya wazungu, come on.
Unajua historia yake iko tied na winter solstice.
Hmm?
Ati tena?
Winter solstice. So
Explain.
kitambo si unajua wase walikuwa na worship jua. Because that's what it would bring life.
Yeah.
It made the plants grow, you're not freezing to death, your animals are okay.
Mm.
Nilijua.
So, because either hii ndo 21st, hapo 21st December ndio point yenye either ilikuwa inapotea ama ndio point yenye ilikuwa inarudi during winter, ama ndio ilikuwa the brightest during winter.
Mm.
One of the two, siwezi kumbuka. Either the dullest ama the brightest during winter. So cause the Romans walikuwa huko Europe, walikuwa wanajaribu kuspread Christianity, wakasema wacha tu align holidays zao tuishikanishe something na Christianity. So they decided to put the holiday a few days, okay, the holiday itself ya hiyo ya jua ilikuwa ina happen a few days later, ilikuwa there about 25th.
Mm.
So waka decide wataishikanisha na hiyo ikaitwa Christmas. Hiyo ndio siku yenye Yesu alizaliwa. Then pia sasa stori za akina Santa ziko na ties to druids wenye walikuwa na druids ni kaa witch, ni something tied to witchcraft. Druids wenye walikuwa na nini huko hivyo hizo matime.
Ndio maana ma elves wanakaanga hivi.
Exactly. Sasa even hiyo ni even worse.
Mi naonanga wanakaanga tu fishy guys. What the hell?
Hiyo ni even worse. Sasa ukidig even hata Easter iko na tu story.
Elves. Ah, sukusuria.
Eh,
Hata Easter kwanza, Easter
Easter si hapo si mahali Yesu alibeba nini?
is tied to some female goddess called Ishtar that was something to do with fertility. No wonder iko na mayai tied to it, hizo Easter eggs nini nini.
Ah.
By the way, what you saying is correct.
Yeah.
Naona akisema hapa it was already a significant festive season. It helped convert people by aligning Christian celebrations with familiar dates. Cause
As a pagans.
hata kina Santa Claus were before Christian was covered.
Yeah. Kuna mse sasa huo ndo alikuwa anaenda sijui akifanya healing, alikuwa anajua which herbs ama which spells to cast, vitu kaa hiyo. Au druids, mambo yao ni ngori.
Mi naona tu tubaki na stori za Kiafrika tu.
But sasa
Tujue tu kila usiku ni Kongo, ama inaitwanga Kongo.
Kongo,
Kongo.
Ehe.
Kongo, Kongo.
Pale na pipe yako tu. Hapo sasa.
But sasa hatuna tusipike chapo Christmas surely.
Ah, hiyo ni yetu, hiyo ni yetu. Hiyo tupike, hiyo tupike.
Hiyo si yao.
Hiyo ni yetu.
But kwetu unajua technically making sense.
Tupike chapo.
Nini?
Christmas.
Mbona?
Like as a day, 'cause sasa sisi hatuna hiyo winter ni nini.
Man.
Hatuna anything to tie to it.
I make sense at all.
Hata kwanza kuvaa hizo kofia mimi naona inakuwa ufala.
Yeah.
Na kuweka hizo
Yetu inakuanga
Juu hizo kofia ni za winter.
miti.
man.
Na hizo miti. Sasa yeye ndio tunafanya nini?
Na Christmas tree ni ya winter.
Ni ya winter.
Hapa kumewaka jua.
Na kuna Christmas tree. Because a friend of mine who has kids alikuwa ananiambia anaenda kununua Christmas tree. Namuuliza unanunuanga? Ananiambia wewe utapata watoto ujue. Because watoi Christmas tree.
Alikuwa anaenda kununua Christmas tree. Oh, watu ni very impressionable.
Watoi ni very lazima Kenya wanaona wanataka wa gifts.
Kenya naona ndo anataka.
We were having a recap with my friends the other day. Wanaambia kwa watoi walikuwa wanabaiwa Christmas gift. Mlikuwa mnabaiwa?
Eh, eh, eh.
Christmas gifts ni nguo ama?
Achana nguo, like gifts. Nguo kila mtu alikuwa anabaiwa.
We, once again wazazi tunahitaji kuongea.
Hata mimi I was shocked, bro. Like kulikuwa na the whole gift thing, gift wrapping,
Wrapping ni nini?
Ndio maana kuna Boxing Day.
ndio kuna Boxing Day.
Walikuwa
Eh,
Like walikuwa wana unbox.
siku ya kuunbox.
wanaishi wapi? Hiyo ndio swali.
Eh?
Walikuwa wanaishi wapi?
Ah, si lazima kuishi kama si tulikuwa walai.
Wewe wenye hamkuwa nayo. Ah, yeah.
Define Christmas gifts wewe ulikuwa unapata.
Ah, but sasa yangu unajua mimi niliishi double life.
Eh.
Side moja ilikuwa fiti, side ingine haikuwa
Ilikuwa
Oh,
fiti.
ngori.
Eh.
yeah.
Ah, okay, makes sense.
So hii side kulikuwa na boxing, hii side ingine.
Hii side ingine.
Chapo.
Basi saa zingine hata hii side ingine ningepata msee.
Ah.
Okay.
Ilikuwa fiti.
Interesting.
But hizo nguo ziubamba msee. Tetema.
Eh, mbaya.
Wasa.
Nakumbuka nilikuwa kwanza na trikota ingine. Kai, hiyo trikota nilipenda. Ui, trikota fulani hapo, alafu unaweza ikunja.
Ikwe wewe na Supra.
Imeandikwa hip hop. Yeah, nilitesa. I think nilibaki na hiyo hadi ikani outgrow.
Eh.
Hadi ikakuwa short sasa.
Hey.
Nikapeana tu. Na bado haikubeat.
Mi walai to some point nguo kwangu haikuwa issue bigi juu sasa mzae alikuwa kwa hiyo biashara, so
Haikuwa beat.
Oh, ulikuwa
basically
Oh, ah.
unavaa nguo za mzae?
hapana. Sikifikiri, sikubali shetani akutumia hivyo.
Ama viatu.
Unajua hukuzaliwa kuwa mdogo.
Wa. Wa, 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 wa,
Jamaa alizaliwa akiwa. Anyway, continue, you are saying?
wa. Mi ningekuwa yeye ningetoka. Ningetoka.
Sasa
Ah, ni mmoja wetu angetoka.
my lawyers, this is evidence, this is evidence. Yes, your honor, as you can see.
Wa, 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 wa.
Nilikuwa nasemaje?
Hadi umesahau, man.
Your dad was in that business.
I was in that business. So most of the times Christmas sasa akienda kubaiwa nguo, si tulikuwa naambiwa
You're wearing your okay.
Chagueni, mnataka gani?
Ai, nyi mlikuwa lucky.
Na vile kwanza nguo zi hike.
but si ati msee, si ati umeambiwa uchague hivyo, ni item hivyo na
Trouser moja, shati moja, Supra.
Oh.
njumu moja.
Bado hiyo ni fiti.
Bado ni fiti
Ilikuwa poa, ilikuwa
At least uko na variety.
kwa sisi bana, unajua kwanza vitu zilikuwa zina hike. Kama hukubaiwa
Mapema.
hiyo time.
Oktoba ama Novemba,
Oh.
Hiyo ndio time mzee alikuwa anakafunga msee.
bro.
Hiyo time ai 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 ai, alikuwa anafanya hivi.
Acheki na customer.
Eish, kuziuza tu zikienda. Bro.
Unajua kwanza hiyo time kama hawa wa kuuza nguo. Acheki hata na wewe. Kama utaki,
Ah, kuna mchekesho.
Kama utaki.
kuna mwenye yako hapo nyuma ameshaitamani.
Ako very fast.
Alafu there was a weird thing of nguo zilikuwa the same. Like ukibaiwa nguo utadhani haina watu. Wacha ufike kanisa.
Yo, Kenya uniform.
Kila mtoto amevaa hiyo nguo wala unashindwa.
Kwanza kuna hii period fulani ilikuwa na shati fulani checked zilikuwa za blue na brown.
Nimezipata, nimezipata, nimezipata.
Watu walikuwa wanatandika hiyo kitu.
Kila mtu.
Na kuna time kulikuwa na suti za Jidika na safari boots.
Bana sijaivaa safari boots.
Ulikuwa unavaa safari boots
Hata mimi
Sijaivaa.
mzee?
sijavaa safari boots, but kuna time watu hiyo walikuwa wanavalisha hizo viatu.
Wa?
Safari boots.
Ai.
Hiyo ni kuzeesha mtoto.
Kwanza hii pande ya Murang'a huku. Ai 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 ai.
Mzee anakaa alivaa safari boots.
Unza alivaa safari boots anatupima huyu.
Sijaivaa safari boots. Naona, I think naona niko na affinity to boots right now cause sikuwahi boots.
Safari boots za mzae.
But uko na safari boots sahi.
Ah, sina safari boots sahi.
Mbona una?
Niko na matimba sweat Sina
Kuna safari boots na nini?
Wewe una preference mingi za
safari boots.
Ah, huyu mzee ako na safari boots.
viatu first of all.
Ati
Safari boots.
Justin, nimekuwa kwako unasahau. Kuna safari boots.
Sina safari boots.
Kwa safari boots ni njumu kali sahi.
By the way, naweza buy safari boots leo.
Bye, si ati unaweza.
Ati unaweza buy na ako nayo, ona huyu jamaa.
Si ndio ndo nashindwa, labda uongeze.
Ati anaweza buy.
Ongeza. Ongeza safari boots.
Umesema ana preference mingi ya viatu.
Ana preference mingi. Ni either safari boots, mavunja ama nini za wase wa NBA. Unajua wase wa NBA wako na
Wa size 13.
hizo.
Avunja ni gani zile za taya? Ah.
Kala ndio za taya.
Oh.
Avunja tu ni
Naweza penda akala.
Avunja ni gani?
avunja inakwanga funny looking viatu tu zinakaa funny.
Oh.
Naweza panda akala by the way.
Kala zinakwanga si ndio wewe ni Mkamba kwani uta
By the way, hebu nitabuy.
You have no option.
Unajua uko na plug? Ama unaundanga?
Kuna msee najua ametoka Samburu. Alikuwa ananiambia ataendea zile za taya ya tractor.
Hizo ni mzito bana, mimi sitaki hizo.
Wa
Bana hizo.
Zile inakuwa imekunja hivi.
Bro, hivi unachoka bana.
Unatembea unaenda kasi hizo.
Hivi bana, hapana, hizo labda mpe Ruto ndio mtembeze.
Umesikia story yake na Rhino?
Oh, karibu nini
Alichotwa na Rhino.
Agongo.
ni Rhino. Rhino surely. Anyway, ilikuwaje?
Uta finish the job.
Walai tukikujiwa. Ai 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 ai. But hiyo kazini yako karibu
Ai.
Afande.
amalizwe na nini ndogo.
Nani?
Operative.
Huo kazini yako.
Ah, but ako sawa tu.
Our inside man, operative Kifaru failed.
Alishtuka.
Ati wale kibaya.
Hata hiyo ina feel the pinch, the economy.
Manze, hey, hey. Amesema president amesema hizo hoteli za hapo around nini. Kama unataka hoteli cheap, wewe enda huko Voi, enda sijui wapi. Hapo itakuwa $2000 a night.
Wapi?
Wapi hapo?
Cause see hiyo the building za Masai Mara.
Is a Masai Mara ma? Ayo ni cheap compared to some other hotels nimesikia.
$2000.
Msee, kuna hoteli fulani iko place kunaitwa Samburu Conservancy. Hiyo hoteli ni 1 point something pa nini? Per night.
$2,000 ni how much?
Hiyo ni tuso na kitu. Okay,
230 hivi,
30.
230,
260 almost eh.
Okay.
260, 260 there.
Ati hoteli ni 1.5 per person ama per room.
1.1.2 Pa mi sijui ni 1 point, ni 1 point.
1 point.
Wewe jua tu ni hiyo.
Lakini watu wako na pesa. Before ukaa mtu tulikuwa tunaangalia payslip ya CEO wa Cooperative Bank.
Kai.
Eh, si kuna hiyo top 10
Uliona? Bro,
Msee, niliangalia PAYE peke yake. PAYE. Mimi nilikuwa nafikiria ni gross.
pay inaweza nilisha miaka 4.
ngapi?
Mnipe pay.
PAYE ni 10.
Pay ni 10M.
10M. Ai.
PAYE.
We?
Mimi nimeangalia nilikuwa nafikiria ni gross.
Mambo poa.
Bro, watu wako na, tutafute pesa, tutafute pesa.
Nilikuwa na cheki wa Safaricom, si ilikuwa inagonga 200M.
What? Per month?
Eh? Si ndio?
Oh, unacheza wewe.
Uko 10.
I'm not doing well as a man.
Sijui ilikuwa 290 something actually, if I'm not wrong.
We? Eh.
290 something.
I think so.
Na wengi wao wanagonga wanchuani kuendelea.
M.
Sijui kutoka number 6.
M.
Hii ni per month ama per year?
Eh, per month msee. Wewe unadhani Safaricom kwa siku moja inaingiza ngapi?
Unadhani Safaricom ni Safari Boots?
Ah, mmesema kuna daughter?
Ati ako na daughter?
Ah.
Hawezi kosa daughter. To research.
Ako na miaka ngapi huyo daughter kabla niongee?
Ai, tunaweza.
Hata mtu wa 40 ni young person.
Young girl, young daughter, young daughter.
Eh, huyu ni young, huyu ni young.
Eh.
Nichukuliwe manze nikaishi maisha nzuri. Nyinyi hapa mnanitesa kila siku.
Unaona ile meme ya unakatia msichana ako na pesa ati wakupee 5 million wakwambie wachane na yeye, wanakuua.
Hamnidhamini.
Unajua vile unaambiwangwa shika hii 10 million jifanye hujai muona. Badala hivyo wanakumaliza. Unasema nani wanasema msichana wetu?
Ngori, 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 ngori sana.
Would you date someone from a rich, rich family? Would you marry them?
Depends on their values, manze. Hiyo ndo the most important part.
Their values.
Values, eh.
They have money.
That's one value.
I mean,
That's one value. They have money. What are you saying?
Eh.
Wewe uliona in-law wa Sonko? Unabaiwa gari, unabaiwa nyumba, unafanyiwa shopping.
oh boys ni fala. Oh boys ni fala.
Ah, huyo ako sawa huyo.
Mi hata kwanza hiyo stuff iliniboingi sana cause unaweza realize huyu dem anapenda huyu mjamaa. Cause
Vibaya sana.
Mbaya clearly anampenda.
akipigwa alikuwa anasema, "Hey, chini kupiga bwana yangu manze."
Bro.
Yaani kazi yako ni kukaa, unalipiwa rent, watoto wako shule.
Na kusupply electricity.
Kazi, actually basically umezalia your father in law watoto.
Wewe ndio baby mama. Ah. Wewe ndio bibi kwa hiyo nyumba shwari. Umebaiwa gari Range Rover.
Walai, walai si uongo, ni baby mama huyo.
A Range Rover.
Umelipiwa rent, ume nini, umefanyiwa hizo vitu, unafanyiwa shopping.
But unaweza kuwa comfortable na hiyo life?
Ya kulipiwa? Hapana.
Nilijua tu.
Hapana.
Cause acha nikwambie utakuwa comfortable basically tuseme one week ama hata two ama hata tuseme hata 3 months. After that, my friend, itakuuma.
Eh, 3 months ni mingi.
3 months, 3 months ni ile
3 months ni mingi. But anytime uko kwa Range Rover utakuwa at least comfortable.
Eh.
Hiyo time tu alafu inakuhit.
Eh.
Ukiingia utakuwa unasikia tu fit.
Ah, unajua shida ni
Ama umeingia kwa mall na Range Rover.
haya sawa, Range Rover umeenda umeingia sasa Shell. Unakumbuka wa nafaa kucall msee ndio niwekee ngata. Shit, ah, hiyo ndio inakubo.
Na sasa hiyo mwenye anakusema amekuita master, amekuita mkubwa.
Mkubwa.
Mkubwa, mkubwa alafu kwa hapo.
Ati imetokea ngapi? 10 Gs.
And then hakuna kitu mbaya kama ile stuff una msee anakupatia accolades na unajua au deserve. Ah, hiyo stuff inakufanyanga feel tu hey.
Eh.
It's some type of way.
Mse.
Eh.
But kuna watu hawajalingi, bro.
Hello, ndati?
Yeah.
Ah, 10K.
Ndo mea.
Yeah. Now tumeatiu.
Ay, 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 ah.
Eh, bro.
Na vile soko kuko na masimu.
But hiyo kitu ukatia.
Na vile soko kuko na masimu kaa 100.
Ikatia sana.
So
Bro.
Bana.
anakuuliza ni by the time apatie hiyo till msee.
Bro.
Ay, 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 yeah.
Imenikumbusha vile nimekuwa ocha like a week ago.
Yeah.
Nikitafuta funding ya tournament ya nini?
Tournament, eh. But then when ambia wasi watokee manzi.
29th na 30th. Eh, banze mnafaa mtokee 29, nitawaambia tukimaliza. 29 30th, Kathos, Masinga, kuna tona ingine moto sana.
Carlos.
So, tukapatana na politician fulani, aspirant fulani,
MP ama
MP. Tukabonga ni nini, tuka grip do atatoa nini nini. So nilikuwa nimeenda na wase wa kamiti yangu huko.
Ah, okay.
Aya, juu tulikuwa tumeenda kwake home.
Eh.
So akatuambia, so tukatoka, nilikuwa na moti, tukatoka.
Kitoka akanicall akaniambia, endeni sasa, there's a butchery hapo, famous butchery inaitwa kwa Wambua. Kwa Wambua.
Kwambo,
Kaambia endeni kwa Wambua, nyi mkule. Mkiulizwa mseme ni huyo jamaa.
Ni ya ule mnyama.
Mhesh.
So mimi first of all hiyo inaniudhi juu I'm like, ai, ah ah. Tukaenda tukadishi, tukakula makilo nyama nini nini tukadishi. After tumemaliza tulikuwa wanne.
Kwani komiti yako iko na watu wangapi? Oh, okay.
So tulikuwa watano, wanne na some mimi watano.
Makes sense.
Tukakula nini? So in my head nashinda sana mcall nimwambie ati imekuja how much? Hiyo kitu ilikuwa inanikalia tu. Nikalipa.
Na sasa hapo ndo na revert the question, will you date a lady from a rich family?
Values, but akona pesa. Hapana, but okay, I not rich rich. Like siwezi oa time mtu wa tycoon. But ile rich kidogo tu, ai, hiyo tutapambana.
Mtu wanajiweza.
Mi naongelea babake anapata 200 M per month, which I still don't believe.
Tutapambana. Naomba nijiondoe. Naomba nijiondoe.
Ah, kidogo tu.
Kidogo tu, kidogo tu naomba nijiondoe.
Mabega pia wewe unajiondoa.
Labda kama mimi ni rich hivyo pia. Ama kaa niko hiyo status, sawa.
Magezi chance wadanganya.
Kwa sababu unajua first of all inakujanga na madhara hata to your parents.
Of course, of course. Mi wangenipata nikiwa younger probably.
Kubali.
Acha nikwambie kwa nini exposure ya kuna venye wase wanaishi. Kuna certain way wase itakufungua akili, sijui utaweza kuingia spaces zingine more comfortably knowing that you know something.
Yeah.
Ni kaa venye ukisha expose you to a certain thing, na next time hata kama una access to it, next time unapata access to it, unaweza ingia hiyo room bila kufeel hiyo pressure fulani.
But hata sidhaningi basically ni kuno something.
Wangenipata nikiwa younger ninge nini?
Ni that you know the only thing you know it's your pockets are deep like that, like that.
Hapana. Kuna places zingine
Hiyo ndio confidence inakuwekeanga.
hauna hiyo monetary access, but hata ukiingia uko comfortable because this is a familiar space.
But deep down unajuanga.
Ndio nasema.
Deep down unajuanga nikakanyaga tu mnyanyaza wenyewe hapa.
Unajua, but you move, of course you move carefully, au kuifala pia but hauna hiyo pressure, au utakuwa unajua venye mtu stick out as like a sore thumb ukiwa in a space where you do not belong, hapo utakaa ni kama una belong.
But don't you feel that's personality? Because kuna say hawana kitu lakini wanamove kaa kuna kitu. Don't you feel like it's tied to personality more than new exposure?
Yeah.
But personality inajengwa na experiences zako.
Hapana, kuna watu tu wako timid hata na they are very well exposed. But wako timid.
But wametulia tu mbaya.
Ataingia tu kwa hiyo space na
Huo
Hauwezi jua.
ni mtu tu sijui. Huo ni character yake. But kama wewe ni mtu wa jua kali na uko timid, my friend,
Utatese. Kwani wasanii wengi wa Kenya wako na pesa?
uendelee vizuri.
Si hawana, lakini confidence tu.
Hapana, but access, confidence, okay.
Confidence na personality.
But unajua kuna confidence ni rahisi kubreak. Na kuna confidence utajua huyu msee ana compensate for something.
Mtu ako
There's something ana overcompensate for.
True, true, I agree. I agree.
Juu sasa kuna places zingine sahii ukiingia hata kaa sina hiyo kichele, bado ndakaa nikaa na belong cause maybe
No. Kwa gym.
Ama shop ya wase wa NBA.
Yona, Yona.
Shop ya wase wa NBA.
Yona. Unaona?
Wa.
Utakaa kwenye gym. Utakuwa unakaa kwenye Bana,
Leo umekuja kupata ma straight we.
Leo I proclaim in this podcast by March nitakuwa nimemaliza kitambi, nitakuwa nimekimbia my first 21.
Utakuwa umepunguza mguu. Oh.
Unaingia gym?
And kurudi tu kukimbia.
Kukimbia.
Sitaki kukimbia.
Unataka kuingia gym kupiga
Ah.
Manze, mi sitakangi kuunga, nataka tu a tone body, sitakangi kuunga.
Hadi anataka kuunga na ameunga. Huyu jamaa.
Wala, like
Wewe unataka lakini
mi lazima nidishi, nipige matizi, nikule chuma.
but kitambi inamalizana na kukimbia kweli?
Itamaliza.
Haina maliza.
At this age, siwezi ongelea wengine.
Kukimbia ni cardio, so ni kama mwili yote iko involved.
Ah, okay, interesting.
But nayo ni ile kukimbia kujitesa, si ati ile unajibembeleza pia.
Oh, ni ile unakimbia kukimbia. Kwanza tulikuwa tu race na wewe.
Tulikuwa tu race long distance. Nilisema tusifanye short.
Short unaniweza?
Nilisema speed unaweza nitoa.
Ba si ati naweza speed za kutoa.
Speed unaweza long distance huwezi ni.
Hata wewe huwezi
Long
Ah, we short
nimaliza.
distance huwezi nisafisha.
distance tuende, haina shida.
Hakuna mtu hapa in Kenya.
Long distance huwezi nisafisha.
And I'll say this on camera, in Kenya watu wanaweza niacha wafiki 10.
Oh my God. Na hapo
No, for real.
Alikuwa Omanyala, alikuwa
ndani mabega yuko.
Omanyala by the way hawezi niacha sana. Like I am really fast.
Hayo ni sawa.
Oyo number one kwanza una hauna hiyo muscle mass ya kukupeleka mbio.
Wapi? Wewe hujaniona.
Hauna hiyo muscle mass.
Unajua hujaniona.
Ai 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 ai.
Unajua zile Crazy Olympics za bro.
Achana Crazy Olympics. Crazy Olympics ni ya watoto.
Sawa. Bro, I am so fast. Na unajua tutatest. One of these days tutaorganize nini?
Haina ngori.
Sawa tu.
Nitawacha.
Sawa.
Mimi sina shida. Mimi nasema acceleration yako inaweza kuwa fast.
We will organize and we will record.
And we will record.
And we will bring it to you.
If
By the way, if you think you're faster than me, DM. Tu nini? Tupange sisi wote. Tuende tuwachane. Nitawaacha vibaya sana.
Sawa.
My uncle used to run all the way to the finals. What are you saying?
Final za nini?
Kenya ku Kenya.
Hakuna.
Ai. Anyway, ni sawa.
We believe you.
We believe. Mabega, hebu maliza hiki tunaona tunafukuza.
Otherwise, tutasema aje, tunashukuru sana. This was our 30. We? As you see there, as you see there. Na mkumbuke hiyo mambo ya till number. Na msisahau kusubscribe, au sio?
Manze.
Waambieni wa subscribe bana.
Subscribe.
Finya finya hapo.
Subscribe.
Subscribe.
Finya subscribe.
But asanteni sana for pushing us through the year.
Yeah.
Yeah, shukran sana.
Probably tuwa pengine ya kumaliza mwaka. If we don't, January, but probably we might give you another one. But asanteni sana.
Asante.
See you next year. Tunashukuru sana manze.
Tunashukuru sana.
Na kama kawa swali yetu tunakuanga kwani story ni ya
Story ni ya
Story ni ya nani?
nani?
nani?